Nyingine hapa inasema Mtunisia awapa dawa Yanga, Mwamnyeto atoa uelekeo wa ubingwa, na habari picha hapa ikimuonesha Mwamnyeto akikunywa maji safi kabisa akijiandaa na mchezo wa leo. Leo Yanga anacheza leo na Kagera Sugar.
Ah, wacheza na nani? Kagera Sugar.
Chamazi mida ya saa 1 hivi.
Oh, Kagera Sugar timu ya mtaalamu Mecky Maxime. Amekuwa na tabia ya kuzifunga timu kubwa huyu jamaa akiwa na Kagera. Amekuwa na tabia.
Walitoka sare na Azam.
Amekuwa na tabia ya kuzifunga hizi timu kubwa.
Simba ndo ana historia mbaya na Kagera.
Alafu nafikiri toka
Simba ndo sana.
Kagera amerudi Meki amecheza na Yanga.
Kule kwao walicheza. Kagera akapata penalty na Diarra akaokoa.
Mechi haikupigwa na niliu. Hii mechi Yanga alishinda goli 1-0. Mzize.
Si ilicheza Mwanza?
Mwanza haikucheza katika uwanja wao.
Mwanza,
Wao kuna uwanja wao wanatumiaga unaitwaje Kagera ule wa nyumbani pale ambao una nyasi bandia. Huu ulichezwa sehemu Kirumba nakumbuka. Mvua ilinyesha kubwa. Ikawa kuna matope sana. Yanga wakashinda goli 1-0 nakumbuka. Mzize ndo alifunga goli.
Mzize ndo alifunga.
Alikosa penalti alikuwa na niliu nani ule Eliki nani wingawa mmoja. Watu wakasema mbona kwa wachezaji wengi wazoefu kwa nini alipiga yeye penalti? Kwa nafikiri
Lakini nakumbuke pia mdaka penalti naye ni si mtu wa mchezo mchezo.
Kwenye kudaka kwenye penalti asilimia kubwa ya mtu ambaye anaweza akafanikiwa ni mpigaji. Kwa sababu unakuwa umetulia na mlinda mlango yeye goli aliangalia hivi tena.
Lakini.